This is the day that the Lord has made, and we shall be glad in it. And I know it shall be well with our soul. Amen. Karibu sana kwa ibada ya leo. May you have your seats. We thank God for the grace. Na najua kwamba Mungu ni mwema. Amen. Sina mtu kwa projector, please. I want to preach. Somebody to be there in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Amen. The book of Proverbs chapter 15 verse 29. Proverbs chapter 15 verse 29. Hallelujah. Amen. Thank God for the new day, and it shall be well. This week nimekuwa niki minister to many houses, na najua this coming week we shall do so. Na Bwana ni mwema. The Bible says, hallelujah, the Lord is far from the wicked, but he heareth the prayer of the righteous.
But he heareth the prayer of the righteous.
The Lord is far from the wicked, but he heareth the prayer of the righteous.
Oh yes. Oh yes.
Si hiyo neno inatia moyo sana kwamba God is so far from the wicked people.
Yes.
Hata wakati wanasemanga Mungu anawasaidia, hakuna. Mungu yuko mbali na waovu, but he heareth the prayer of the righteous.
Amen.
He heareth the prayer of the righteous. I want to speak about how do you pray for your ear? How do you pray for your ear? Mtu atasema kwamba apostle, si sasa tuko March, hakuna haja ya kuomba. Mwaka inaweza anza anywhere. Bwana asifiwe. Mimi naona nilizaliwa Julai, na nikifika Julai nasema nimeanza mwaka mwingine. So a year can start from any angle. We are remaining with several months ahead of us, na shetani anaweza take advantage ya kile Mungu ametuwekea kwa maisha yetu.
Oh yes.
That's why prayer is important. It's vital in the believer's life. Prayer must be a lifestyle. Prayer must be a lifestyle.
Amen.
Prayer is essential.
Amen.
Prayer must be a lifestyle.
Oh yes.
Prayer is a spiritual discipline. Maombi ni nidhamu ya kiroho.
Oh yes.
Wakati tukitaka kujua how disciplined are you spiritually, we shall see or we shall follow how long do you pray each day. Amen.
Amen.
Some people pray because of the problem that they are facing. But we need to pray beyond the problems.
Amen.
There is a quote that says, pray until something happens.
Happens.
No, when something has happened, continue praying. Sema amen. Si mpaka tu kitu ionekane.
Amen.
Baada ya kuonekana, baada ya hiyo miracle, you need to push and not higher, na Bwana atatusaidia. How do we pray for our ear? Number one that you need to know about the ear, or how you pray concerning the ear, pray for God's favor over every month of the year. Pray for God's favor in each month of the year. Pray for the favor. Now we are in the month of March. We are in the month of March. You pray for favor in this month. Unaomba favor ikuallocate each day of this month, kwamba kibali itakuwa sehemu yako. Because the wicked, The wicked huwa wanapigana na wewe every day. They fight against your life each day. So you pray for favor. You pray for favor. Unaomba kibali kila mwezi.
Amen.
The month of March, Lord, make me rich. Lord, empower me.
Amen.
Lord, enrich me. Hallelujah. You pray for grace in each month. You expand your month, or you deposit a lot in your month. Unaekeza mambo mengi kwa maisha, kwa mwezi wako. Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao huwa wanaingia kwa mwezi na tayari wako bankrupt. Tayari wali withdraw yote. Mwezi ya Januari, February waka withdraw yote. So account yao inasoma nil balance. Sasa katika kila mwezi you need to do what? Unahitaji kuwekeza.
Saving.
You need to save. Lazima uongeze. Unasema Bwana, the month of March, let favor allocate my life in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
From day one to the last day. Hii mwezi inaishia 31st.
Amen.
You crown your month with favor. Unaomba kibali each day.
Oh yes.
Unaambia Bwana, enenda pamoja na mimi. I need more of you in this month. I need to know you better than the last month. So you pray for favor in that month and God will help you.
Amen.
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 Wacha kuingia kwa mwezi kienyeji na kutoka kwa mwezi kienyeji. Hallelujah. You should know.
Amen.
Unatakana ujue mwezi hii inaisha siku gani? Siku gani ya siku? Which day of the week? Mwezi wa tatu inaishia lini? Wapi hapo?
Itaisha 31st on
Yeah, on which day? Unatakana ujue so that you may prepare. Lazima ujue inaishia siku gani, which day? Hujapata?
inaisha on Tuesday.
Angalia bana. On Tuesday.
31st Tuesday.
So unajiandaa on Monday unaji equip, unafanya warfare kwa hiyo
Anchor.
month, hiyo Monday night.
Yes.
You program the month at that night ya 31st as you are crossing over to another month.
Amen. Yes. Okay.
Sema amen.
Amen.
Wachawi hawalali, they program your life each day.
Hallelujah.
Huo wana program saa 8 ya usiku. They are not tired. Na huo wanatokea mchana, they want to see the manifestation of what they have been depositing. Sema amen.
Amen.
Number two, how to pray for your year. Pray for divine health and protection. Omba shetani asiibe afya yako. Pray for protection, divine health. Unapoingia another month, unamwambia Bwana, thank you for health of last month. Unaanza kuomba Mungu akupatie afya. Shetani njia rahisi ya kukuibia mali, njia rahisi ya kukuibia amani, njia rahisi ya kufanya kwamba usiovertake watu wengine. Akiiba afya, you cannot overtake. Hawezi. You cannot reason well. Utakuwa unafikiria juu ya maisha yako. May the Lord grant you divine health.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Pray for divine health.
Amen.
Mimi nakataa. Kuna ile ni huwa tunaifanya na nafikiri pastor ataiweka pale. Inaitwa covenant practitioner. I'm a covenant child of God, a practitioner of his covenant, the covenant of seed time and harvest. Forbid that I lay my back on hospital bed or die young. It is there.
Hallelujah.
Hiyo unaongea, unatangaza. Wewe ni mtimilizi wa agano. You are a covenant practitioner.
Hallelujah.
Wewe ni mtimilizi. Agano gani inakusaidia? Agano ya fungu la kumi, agano ya commitment, your service before the Lord, agano ya kujitolea kwa department ambayo umepewa. Haikuruhusu Wewe kulala ward, sema amen.
Amen.
Asema tena.
Amen.
Sema kitanda yangu ni moja, ni nyumbani peke yake.
Kitanda yangu ni moja ya nyumbani peke yake.
Sema amen.
Amen.
Haujaruhusiwa kulala kwa ward miezi 2. Haujaruhusiwa kulala siku 3. Kama inabidi uende hospitali, uende na urudi.
Oh yes.
Asema ninapokea katika jina la Yesu.
Ninapokea katika jina la Yesu.
Na mimi ninaomba kwamba shetani hataiba afya yetu.
Amen.
Ninakuombea siku ya leo.
Oh yes.
Shetani hataiba afya yako.
Oh yes.
We are putting an edge of fire around you.
Amen.
We declare divine protection over your family in the mighty name of Jesus.
Amen.
So it is good to pray for divine health, divine protection.
Amen.
Wizi tunakataa vitu yako kubebwa na maadui katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Asema ulinzi.
Ulinzi.
And may you enjoy protection all round during the day and the night.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kuna mishale ambayo huwa inatupwa wakati wa mchana, saa 6 ya mchana. According to Psalms 91, there is a pestilence that move during the day and the plague during the night.
Oh yes.
So tunatangaza ulinzi. Hautagongwa, hautavunjika miguu yako na boda. Utaenda na utarudi.
Amen.
Ay.
Amen.
Sema nitaenda na nitarudi.
Nitaenda na nitarudi.
Maji ambayo mvua inanyesha haitakubeba.
Oh yes.
Hautakuwa kwa list ya wale walibebwa.
Amen.
Ati tunamngoja arudi na ajerudi. Hapana, kuna protection katika jina la Yesu.
Amen.
Utaenda Nairobi na utarudi.
Oh yes.
Utaenda Mombasa na utarudi. Utaenda Dubai na utarudi.
Amen.
Utaenda Australia na utarudi. I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
We are praying for journey mercies. Kusafiri kwako kwote Bwana akapate kuilinda. Asema amen.
Amen.
Oh my God. Nilienda na gari na nikarudi saa 6 ya usiku. Na wakati niliporudi nikafika nyumbani vizuri. But asubuhi nilipopiga hiyo gari ikakataa kuwaka. Wakati nilipoangalia, oh my God, kumbe hata ilikuwa imekata belt. Ilikata belt. Sasa na Mungu akatusaidia tukafika vizuri. Aseme amen.
Amen.
Tutaenda na tutarudi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Juzi nilisafiri, nilikuwa na emergency safari ya saa 4 usiku.
Oh yes.
Kulikuwa na wageni wa bishop, nilikuwa naenda kuwachukua.
Mm.
Tukaenda Malaba border
Mm.
saa 4 usiku na tukarudi.
Oh yes.
Wakati turudi nilikuwa naingia saa 9 kwa nyumba. Haleluya. Yeye akaendelea na Kitale. So unaenda na unarudi. Na wakati tulipoenda tuliona mambo mengi sana.
Yes.
Tuliona vituko vingi sana ambayo shetani alikuwa amefanya kwa njia.
Oh yes.
Na kitu fani niliona mwanaume anatembea tu katikati ya barabara akiwa naked, yani yako tu hivyo. Yani nikasema kweli usiku kuna mambo mengi huwa ambayo watu wanapangiwa. Lakini tunashukuru kwa sababu ya ulinzi wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Number 3, how do you pray for your ear? How do you pray for your ear? Halabaserebosha. How do you pray for your ear? Pray for all your support group. Kuna support group. Kuna wale watu ambaye wanafanya unaishi. Kuna watu ambaye Mungu amewatuma kwa maisha yako. The support group. Kuna wateja wako.
Yes.
Kuna watu ambaye wametumwa kwa maisha yako. Wasikuwe diverted.
Mm.
Kwa nini watu wanaingia kwa madeni? Ni kwa sababu hawakujua support group ikitolewa kwa maisha yao.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Kama ni kwa hii church, I am praying for tithers. Ninaombea tithers.
Mm.
Ninaombea pia wale watu ambao wanasimamana na project.
Oh yes.
There are people who are standing with this church in the area of project.
Yes.
We have to pray for them.
Yes.
We pray for favor.
Yes.
As they are giving, may the Lord supply to them.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna wale ambaye admin wamepanga kutoa, lakini adui amewapangia program.
Yes.
Tunatangaza support group yetu iko secure.
Amen. Amen.
May the Lord supply to them.
Amen.
May the Lord guard them.
Amen.
Bwana akapate kuwalinda.
Oh yes.
Asema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao huwa wana support mtu sana. Mimi huwa ninaomba kuna areas ambazo Mungu huwa ananisaidia na kuwa baraka kwa maisha ya watu. Ninaomba mission yoyote ambayo huwa ninaenda, Mungu abariki hiyo huduma. Mungu abariki watu wote.
Oh yes.
Wamepeana maisha yao kwa maisha yangu.
Amen.
Wamehusika kwa njia moja ama nyingine kwa maisha yangu.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Pray for your support group.
Hallelujah.
Unaona hii maombi yenye huwa tunaomba, unaomba tu Bwana saidia jamii yangu, nibariki. That's a shallow prayer. Hiyo ni maombi ya chini sana. Amen. So today, the next month or from today, hakikisha you mention your support group.
Amen.
Amen. Wale watu ambaye wamechukua loan, si ndio?
Yes.
Kwa nini yenyu wamechukua loan, unawaambia Bwana waneemishe wamalize loan.
Amen.
Hakutakuwa na defaulters ambaye wamepitia kwa mikono yako.
Amen. Amen.
Asema amen.
Amen.
Na wakapate kurecruit mwingine. Unajua mganga hata ananga signpost isipokuwa wa fake wa siku hizi. Mganga ananga wa signpost and hawa fake ndio wako naye. Huwa ana recruit just one person. Na unaona ako huko chini kwa mtoni, na unaona wateja wanaendelea kukuja. Kwa sababu gani? Ameweka attachment yake, madawa yake amewekea kwa huyo mtu mmoja. Hiyo support group anahakikisha ame recruit watu wengine. Leo tunatangaza group yako, your support group. May the Lord expand your support group.
Amen.
I can't hear amen. May the Lord expand your support group.
Yes. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
We receive it.
Hii maombi utaijua siku ile utasota, ndio utakumbuka this prayer.
Amen.
Saa hii uko tu sawa. Pray for job, for God to open more financial doors. Pray for job, for God to open more. Okay, pray for financial door, new financial door. Pray for new financial door. Omba Mungu level ya pesa ambayo unapokea, Mungu afungue mlango ingine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si hii ndio tulisoma mwaka gani?
2024.
2024.
Yes.
Thou art great people and great power, thou shalt not have one lot only.
Has great power. Thou shalt have one lot on. Oh yes.
Yaani hiyo 30,000 haitoshi.
Oh yes. Hallelujah.
Ama nikuongezee mshahara.
Amen. Ongeza.
Sema amen.
Amen.
Hiyo 7,000 haitoshi.
Oh yes.
Hebu guza huyo mtu mwambie hiyo pesa haitoshi.
Pesa haitoshi.
Mwambie hiyo pesa haitoshi.
Haitoshi.
Naona umwambie, ambia huyu mtu hii pesa haitoshi.
Haitoshi hiyo pesa.
Iko wengine hata hawana pesa na wako comfortable. Tunatangaza kwamba hiyo pesa haitoshi.
Amen.
Kura moja haitoshi.
Amen.
Sehemu moja haitoshi.
Amen.
Hiyo 100,000 haitoshi.
Yes.
You need more in your life.
Very true.
So pray for new financial door to be open.
Amen.
Mlango ya fedha ikapate kufunguka kwa njia kubwa.
Amen.
Na ninaona ikifunguka katika jina la Yesu.
Amen.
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 This week nilianza wiki ambaye haina pesa.
Oh yes.
Nilianza wiki ambaye ni ngumu sana. I had several bills to pay. It was so tight to me. But nilimaliza wiki nikiwa na pesa.
Hallelujah.
That is the God that we are serving.
Oh yes.
Nilimaliza na neema kwa sababu Mungu wakati unapomuomba Mungu huwa anasikia. Na wacha niseme hivi, wacha nikuwe specific. Mungu huwa anasikia maombi ya wanaume sana.
Amen. Amen.
Ubaya wao wasemi amen. Wakati mwanaume anasema, Baba, jamii yangu Bwana itembelee kwa njia moja ama nyingine.
Amen.
Mungu, you know God is a man. He understands a man. Eh? Na huwa ana favor man wakati wa provision.
Amen.
It is your duty to provide.
Yes.
So when you pray for provision, Mungu huwa anafanya rahisi sana kuliko kwa mama.
Amen. Amen.
Si ati hawasikii, huwa anawasikia, lakini kwa mwanaume, mimi najaribu kuambia mwanaume venye anatakana atumie instrument of prayer, ni important sana to a man.
Amen. Amen.
Wacha tutakuwa na men's fellowship.
Oh, yes.
Nitawaambia hii mambo vizuri sana. Aseme amen.
Amen.
Receive new financial door.
We receive it.
Receive it in the name of Jesus.
We receive it.
As we are beginning this week, may the Lord open new financial door for your life.
Amen.
I say hallelujah.
Hallelujah.
Ningekuwa Nigeria wangesema hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How do you pray for your month? How do you pray for your month? How do you pray for your month? Number 5. Pray for favor and wisdom in dealing with people. When you are dealing with people, pray for favor. Ukubalike na watu. Si watu wanakukataa. Tunaomba hekima when you speak. Wakati unapoongea, hata unaongea neno ndogo tu inakuwa point kwa masikio ya mtu. Hallelujah.
Amen.
Omba wisdom. Pengine ukiongea watu wakuelewi. Pengine ukiongea watu wanaona unaongea na ukali. Lakini when you pray for wisdom, when you pray for favor, my God, watu wanakusikia.
Oh yes.
Hii ndio maombi ambayo huwa napenda kuomba Bwana, give me wisdom, grant me wisdom.
Amen.
Give me favor before your people.
Yes.
Wakati napowahubiria situmii ujuzi, ninaomba kibali Bwana, hii mahubiri Bwana ikubalike kwa mioyo ya watu.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Pokea kibali katika jina la Yesu.
I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Na ukiwa na kesi yoyote unadili, before uanze kutatua hiyo kesi, unasikiza, unaambia Bwana, nipatie wisdom, nipatie wisdom, give me solution, give me solution, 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 solution. By the time unamaliza unapata 1 2 3 na inasaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa anakuja kwangu for counseling for mara kwa mara tu na mke wake, mara kwa mara, mara kwa mara, ninajaribu, ninaona, ninajaribu, ninawarudisha. So pakakuwa na time ambaye haonekani, so kama 1 year, sijui kuliendaje, but akakuja juzi akaniambia, Apostle, kuna neno niliambia na mimi sikuwa nashika. Kuna neno niliambia, nikamwambia neno gani? Sasa ndiye akaniambia, nikajiuliza na mimi nilisema hii. Akasema hiyo neno ndio imenisaidia, nimekaa na mke wangu vizuri. Uliambia tu mapema, mimi sikuwa nashika. Sasa nimeanza kuelewa, nimeanza kushika kile ulikuwa unaniambia. Asema amen.
Amen.
May the Lord give you wisdom.
Amen. I receive.
Unajua wisdom sio maneno, wisdom ni utajiri wa roho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wakati wote unapeana watu mashauri, wakifaulu, they will remember you.
Oh,
Watakukumbuka, watakukumbuka. Jamaa akakuja kwa sababu ya ile mashauri tu nilimpatia miaka 3 iliyopita ambaye nilisahau. Akakuja akaniambia, Apostle, oh, nasikia tu niombee tena. Nikamwombea. Alafu nikamwambia sasa itafanya kazi. Na akaniachia 10,000. Mashauri yenye sikumbuki. Oh my God.
Amen.
Hey. Nikaomba Bwana nikuwe na wisdom. Ningekuwa na watu napatia wisdom hivi alafu wanakuja na 10 10 10. I am a millionaire already.
Oh yes.
Receive wisdom.
I receive it.
Maisha bila wisdom, it's so expensive.
Yes.
You can mess just a single mess na inaharibu your entire career, entire life.
Oh yes.
Receive wisdom.
I receive it.
Agonga huyo mtu mwambie receive the impartation of wisdom.
Receive impartation of
Mwambie wisdom and favor, they go hand in hand.
wisdom and favor.
Sema amen.
Amen.
I receive wisdom in the name of Jesus.
I receive it.
Pray for your family members. Pray for your family members. Ombea jamii yako. Ombea jamii yako. Ombea jamii yako. Na wakati tunaposema juu ya jamii yako, tunaongea juu ya mke wako, watoto wako, na pia ni vizuri uombee kwa mashemeji. Halo?
Amen.
Ni vizuri uombee ndugu zako.
Amen.
Ukiombea mashemeji ndugu zako, shetani anaweza peana ulinzi kwa maisha yako na your family, anaweza kosa kuwaguza, lakini wakati anapoguza, akiguza mashemeji, ni wewe ndio utatoa tu pesa.
Oh yes. True.
Naongea na mtu.
Oh yes.
Akiguza mashemeji, wanasema mlamua ni wewe tu. Ni wewe tu tunaangalia tu. Ni wewe tu unaweza kutusaidia. So ni vizuri unaombea jamii yako, unaombea ndugu zako, unaomba Bwana wafanikiwe, Bwana walinde na mabaya. Unaombea your cousins, unaombea the entire family.
Oh yes.
Bwana, tunakataa program kwa hii jamii ya kuirudisha nyuma. Bwana, tunaomba Bwana, toa jamii yetu kwa umaskini.
Oh yes.
Toa jamii yetu kwa kung'ang'ana.
Oh yes.
Maeneo ambayo nimeoa Bwana, ninaomba Bwana waneemishe, wabariki, wasaidie katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Usiombe tu watoto wako na bibi peke yake. Watalindwa, lakini wewe utakuwa unabeba mizigo hiyo yote ya ukoo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Asisikie amen.
Amen.
Unajua na Miss Maureen, sema amen.
Amen.
Tunaongea how to pray for the year.
Yes.
How to pray for the year.
Oh yes.
How do you pray for the year? Na nimesema mambo kadha wa kadha. So you pray for your entire family members. Na inakuwa ya maana sana.
Amen.
Number 7, pray for God to send destiny helpers. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ukuwe na watu ambayo wamepewa mzigo ya kufanya ufaulu.
Amen.
Wamepewa mzigo ya kufanya ufaulu. Watu ambaye watakusaidia. Network yako ikuwe na watu wa maana.
Amen. Amen.
Unajua hii maombi uombaji. Mungu apeane destiny helpers. Unajua nilikuwa natembea kwa mtu na akaniambia, unaona hii shamba yenye iko hapa hii nilipeana tu 3,000. Jirani alikuwa na shida 3,000 na akaniambia nitakupatia hii shamba. Yeah, 3,000. Na ilikuwa introduced kwa shamba. Unajua wengine wanatoanga milioni ndio waingie kwa shamba.
Oh yes.
3,000 unaweza anza kupanda panda 3,000. 3,000. Alafu akiwa na shida anapewa, anakuambia nilipie school fees ya huyo mtoto hapa.
Amen.
Alafu ana sign ile ingine nikupatia 3,000, hii ingine ni 6,000. Alafu akiwa tena problem, unajua kuna kitu imetokea, anasema gani hivi hivi. Tulipataje hiyo ploti ya pale? Hii kwanza hii ya paki. Tulipataje? Tulipata very funny. Tulianza kuchanga, uzuri admin ako hapa. Tulianza kuchanga, tukachanga, nikaambia watu tumepewa hiyo ploti. Na wakati nilipoenda ku present 100,000, wakaniambia I wish ingekuwa 300. Saa hii hapana, 100,000 huwezi deposit. So nikaambia wapendwa, wamepokea hiyo 100,000, tuendelee kuchanga. Wisdom, tuendelee kuchanga watu ya Mungu.
Amen.
Nikiombeanga roho ya huyo jamaa. Sasa wakati ilipofika 300 hata tukupeleka, Jamaa akashikwa na shida, akakimbia kwangu mbio sana, akaniambia ninataka tu 30,000. Nikamwambia hapana, hii shida yenye imekupata inataka 50. So nikaandika cheki ya 50. Tukichanga. Akaenda akasema sijui pesa ya university nini, anataka 32,000. Nikamwandikia unahitaji kuwa na pocket money, nikamwandikia 100,000. So tukaenda ya mwisho tukaenda kwa lawyer sasa. Hii yote tukaandika. Alafu imebaki ngapi? 270,000. Mwisho wa mwaka tutakupatia. Mwisho wa mwaka tukapata hiyo, tulipata through that. Pray for your destiny helpers.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mahali unaenda unahitaji mtu ambaye anakuelewa. Unahitaji mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imagine muko kwa wrestling match. Na referee ni shemeji yako. So wakati huyu mtu ako juu yako, anafanya one, anakaa akifikiria. Two, akifikiria, alafu una regain. Lakini wewe ukikuwa juu yake, 1 2 3 3. Unashinda kwa kupendelewa, unashinda kwa kupendelewa. Pray for your destiny helpers. Mungu atume watu wa kukusaidia ufike mahali unatakana ufike.
Amen. Amen.
Unajua destiny yako ina attract many enemies.
Oh yes.
Maadui ni wengi sana wa kupigana na mahali unaenda. So lazima uombe Bwana, nitumie watu wa kunisaidia in every stage of my life.
Amen.
2026, Lord, give me another helpers.
Oh yes.
Grant me another helpers. Nisaidie watu wa kunisaidia nifike mahali ninatakana kufika.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukiomba hiyo maombi, watu watakuja wa kukusaidia.
Amen.
Mungu ataanza kuinua watu. Mungu ataanza kukusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Juzi nilikuwa nimedaiwa 23,000 asubuhi. So mimi nimelipa pesa, nikajua kwamba second semester ndio nitamaliza na hiyo 23,000 kwa maana nimelipa 8. So nikaamkiwa asubuhi, "Daddy, tuma saa hii niko naingia kwa mtihani." Ai Jesus. Ngapi? 23. Ai, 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 ai. Sasa ninaangalia nipigie nani simu. Kaangalia hiyo network yangu iko wiki. Hiyo nikaingia kwa bafu mara moja kuoga. Wakati nilikuwa naoga, nikasema there is fire on the mountain. Nikasikia Bwana anasema there is God on the throne. Hallelujah.
Amen.
So kijana mmoja akaambia Levita, si uende upande hii, mi naona kama watu wakienda kwa finance the other, yule madam atakusaidia. So akaenda kwa hiyo madam within a span of 7 minutes hivi, akaenda huko akamwambia mimi ni 23,000. Anasema umejaribu sana na unajua help tulikuwa tumenyimwa. Wakamwambia hapana, tumekilia yote kila kitu. Akamwandikia 157,000.
Hallelujah.
Akakilia within a span of 7. Wakati mimi natoka gabafu, pastor akaniambia na Mungu wako amekuja haraka sana. Destiny helpers. Destiny helper. Mama mmoja tu, na ujue watu wote walipewa 30,000.
Amen.
Wenye walikuwa wanapewa hiyo help walikuwa wanapewa 30. Lakini mimi nimelipiwa hiyo 23, nimelipiwa hiyo semester hiyo ingine na hiyo ingine.
Hallelujah.
Destiny helpers.
Amen.
Kuna watu ambaye Mungu huwa anawaweka mahali. Asipo madam amekaa mahali pale akatatua shida yangu ya miaka 2.5.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So hebu nirudishie sasa, nikuonyeshe sasa zile ambayo tumesoma from number 1. Hallelujah. Number 1 tumesema how to pray for your ear. Amen.
Amen.
Na mimi naomba mshike hii, ni sermon ya kutembea nayo. Amen. Pray for what?
God's favor.
In every month of the year.
Of the year.
Kila mwezi, hapana ingia mwezi kiujinga ujinga. Kila mwezi omba favor. Omba favor kwa hiyo mwezi na Mungu atakupatia. Haleluya.
Amen.
Anasema anapendelea mwenye haki kuliko mwovu. Number 2, pray for what?
Pray for divine health and
Pray for divine health and protection. Omba afya, omba afya, omba afya. Usiseme mimi sigonjekagi, no. Unaitiza maadui wa ugonjwa. Omba afya. Kataa kulala kwa ward. Omba ulinzi. Maadui wasikufirisishe. Omba usibebwe na maji. Sasa hii watu wanabebwa na maji. Unaambia Bwana tulinde, tulinde, tulinde usiku na mchana. Are we together?
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Namba ngapi hiyo?
3.
Namba 3 tunaombea nini? Pray for what?
All your support group.
All your support group. All your support group. Watu wote wenye wanakusaidianga, wateja wako. Bless them.
Amen.
Pray for them.
Amen.
Waombee. Oh my God. Una imagine yule mama nilimwombeaje na simjui? Mwenye alinisaidia. Nikatangaza Bwana huyo mama asonge mbele katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 4, pray for new financial door. Omba Mungu akuongezee mshahara.
Amen.
Hii season yenye tuko, oh my God, mshahara hiyo haitoshi. Umewaiona venye 1000 kanaishaga kwa nini? Kakivunjwa tu hivi, venye 1000 kanakimbiaga.
Oh yes.
Kanakimbia mbio sana. So tunaomba Mungu akuongezee mshahara.
Amen.
Lakini si mseme amen watu ya Mungu.
Amen. Amen.
Unajua ama ni wa second service hii injili ni yao. Pokea katika jina la Yesu.
I receive it.
Sema ninapokea.
Ninapokea.
Aha, number 5. Pray for favor and wisdom.
Amen.
Wisdom is profitable to direct. Wisdom is a principal thing. You cannot do minus wisdom.
Oh yes.
May the Lord grant you wisdom.
Amen.
Wisdom ndio huwa inaleta mali. Wisdom ndio ina sustain mali. Pray for wisdom.
Amen.
Ambia Bwana, ondoa upumbavu kwa maisha yangu.
Amen.
Fungua macho yangu nione. Wisdom ndio inakuonyesha there is an opportunity. Inakuonyesha kwamba hapa kuna kitu unaweza fanya na utokezee. Oh my God. Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Oh, number 6, somebody, number 6.
Pray for your family members.
Pray for your family members. Pray for your family members. Pray for your family members. Wasiatakiwe kama vile family ya Job ilikuwa attacked. Omba ulinzi. Na nime emphasize pale. Usiombee tu watoto wako, mke wako, ombea mashemeji, ombea mandugu zako, waombee wafanikiwe.
Oh yes.
Kuna watu kwa familia wanakuanga ni kama wafikiriaji, unaambia Bwana, fungua maisha ya huyu mtu. Bwana, huyu amekuwa mzigo kwa maisha yetu.
Oh yes.
Huyu Bwana, hii ugonjwa imekuwa too much. Bwana mponye, mkomboe. Bwana, madeni imekuwa mingi kwa hii jamii. Umaskini ya hii jamii inani affect. Bwana, watajirishe, waneemishe. Bwana, nyumba yetu itatajwa wapi kwa ukubwa? So you pray for them. Wakitajirika umetajirika.
Amen.
Wakiinuka umeinuka. Ukiwa jamii ya watu 10 na wewe ndio umetajirika, basi tuko na maskini 9. Hata wewe ni mmoja, sasa unakuwa 9, unakuwa na maskini wa 9. Lakini tunaomba neema. Wakitajirika watu 7 katikati ya 10, hiyo nyumba imepona katika jina la Yesu.
Amen.
Ya mwisho, pray for God to send destiny helpers.
This help us.
Watu wa kukuinua, watu wa kukuvukisha mahali hawezi vuka na nguvu zako.
Amen.
Oh my God, these are angels in form of people. Hawa ni malaika ambao wametumwa wajiposition kwa kila stage of your life.
Amen.
So kama hutaomba msaada, Mungu haezi peana msaada. Pray for this year.
Amen.
Pray for 2026.
Amen.
Usiache 2026 ijiongoze. Usiache kila mwezi inaenda venye inaenda. Mwezi mmoja inatosha kuondoa aibu miaka 10 ambayo inakuja.
Amen.
Just one month. Mungu anaweza kupendelea in that month.
Oh my God. Na unatokezea.
Hallelujah.
Unatokea kabisa. Unatokea, unakuwa mtu tofauti because ya maombi moja. Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana nisaidie. Nipatie nguvu ya maombi.
Patie nguvu ya maombi katika jina la Yesu.
Nipatie nguvu ya maombi Bwana.
Baba, nashukuru kwa wakati huu, neema yako kwa mapenzi yako,
Shalabaziketeleba. Simama, inua mikono yako, ambia Bwana nisaidie. Siwezi bila wewe Bwana.
kwa uwezo wako Bwana tumeweza tufika hapa. We say thank you, Father, for this time. We say thank you, Lord.
Kalabadasiadabosha.
Yesu Mtakatifu.
We say thank you, everlasting Redeemer.
Labadosiketelebosha.
Baba, tunakupenda
Thank you for this time. For your love katika
Mandarabosiketelebasaya.
wewe,
Baba, tunakupenda, tunakuinua.
Yes, our Father is by your Spirit. Thank you,
tunakuinua siku ya leo
Asante Roho wa Mungu.
Father, and I pray that you baptize us with your wisdom.
katika jina la
Oh
Let your wisdom take
Yesu.
my God.
control of us. Let your wisdom
Hakuna kama wewe.
Neema yako inatosha siku ya leo
be abundance upon us.
Leprababosha labalaba.
katika jina la Yesu Kristo.
Lema sikalaba.
Say it, Lord.
Maombi, neema ya maombi, neema ya maombi,
Sifa yako ina Mungu
In the name of
neema ya maombi katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Raparo sialaba.
Baba, unastahili.
Receive it.